Damu ni ahadi ya uhai na utajiri. Damu ni ahadi ya uhai na utajiri. Damu ni ahadi ya uhai na utajiri.
Yongenge yongenge abalozi bikwisa bikwikola.
Yongenge, yongenge, abalozi bikwisa bikwikola.
Yongenge yongenge abalozi bikwisa bikwikola.
Yongenge, yongenge, abalozi bikwisa bikwikola.
Yongenge yongenge abalozi bikwisa bikwikola.
Yongenge, yongenge, abalozi bikwisa bikwikola.
Ewe Mungu wa kivuli, pokea sadaka hii, kisha utupe nguvu zako. Ewe Mungu wa kivuli, pokea sadaka hii, kisha utupe nguvu zako.
Mkuu, hii nini? Mbona haijawahi kutokea kabisa?
Hapa si salama tena. Tuondokeni.
Kivuli, kivuli,
Mama we.
kivuli, kivuli.
Dada. Dada.
Halo? Ndiyo mimi. Nani mwenzangu? Mgonjwa? Hospitali gani? Sawa, nakuja.
Geti.
Daktari, vipi? Mgonjwa anaendelea vizuri?
Mgonjwa anaendelea vizuri. Wewe ndo Suzi?
Ndiyo, ni mimi.
Usijali. Mgonjwa wako yupo vizuri. Usiwe na wasiwasi. Tunaweza kwenda kumuona.
Sasa Sandra, utakuwa sawa. Utapona rafiki yangu, kwa uwezo wa Mungu. Kilikukuta nini?
Usijali dada. Atakuwa sawa.
Hivi Juma, unahitaji kupiga sauti kwa nguvu hiyo? Au ndio unahitaji kupiga chai na sauti kwa nguvu kwa wakati mmoja?
Hapana mkuu, yaani lengo ilikuwa ni saluti, lakini nilikuwa pia naokoa chai make, si unajua mambo ya serikali. Naweza nikawahi saluti alafu chai pia ikimwagika inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo Nilikuwa nafanya vyote kwa pamoja. Kwa hiyo nimeokoa chai na wewe pia mkono umeupata. Naona sina baya.
Wewe na heshima ni kama paka na maji. Ila sasa acha hizo, twende kwenye kazi.
Sawa afande, kuna hii kesi ya mabinti kupotea, lakini kuna taarifa ya binti mmoja ambaye alipotea kupatikana akiwa hai na kwa sasa yuko katika hospitali ya mkoa. Swali liko hivi kwamba je, alikuwa wapi na nani alimshikilia kwa kipindi chote? Lakini mimi nahisi hiyo ni nyuzi rasmi ambayo itatuongoza kwamba kazi yetu tutaianzia wapi.
Hii inazidi kuwa ya kufurahisha kama filamu za upelelezi.
Basi ni muhimu na mimi kupata script katika hiyo filamu. Ila kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba unaenda katika hiyo hospitali ili kujua na kupata taarifa za huyo binti kwa undani zaidi.
Na wewe?
Mimi kazi yangu ya muhimu nitahakikisha kwamba chai ya polisi haimwagiki tena kizembe. Afande Zumba.
Sandra, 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 Sandra. Mungu ni mwema. Asante Yesu. Umeamka? Niko wapi? Uko hospitali. Ulikutwa ukiwa hujitambui. Usijali, wewe pumzika. Acha mimi nikamwite daktari.
Sandra, umeamka? Pole sana. Unaendelea vizuri, hivyo endelea kujisikilizia sikilizia, utakapokuwa sawa tutakuruhusu. Get in.
Samahani kwa usumbufu. Naitwa Afande Zumba. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua taarifa za tukio lililotokea.
Sandra, baada ya tukio la kupotea ikanilazimu niripoti polisi.
Sandra, unakumbuka chochote kile kabla ya kuletwa hapa?
Afande, Naona kama tumwache apumzike.
Sawa. Nitakuja baadaye.
Nimewaita hapa tuje kujadili lile swala lililotokea usiku wa tambiko. Mwanzo nilihisi Mungu wa kivuli hajafurahia kafara yetu, lakini baada ya muda kuna alama niliiona. Ni kama kuna mahali kwenye moja ya mapango ya siri kuna alama namna hiyo.
Ina maana hatukutakiwa kumchagua binti kwa ajili ya kafara? Mbona nyota yake iliendana kikamilifu na kafara za mabinti wengine waliopita?
Bila shaka nahisi ndani yake kulikuwa na talanta ya mababu iliyojificha na isingeweza kutambulika kiurahisi.
Sasa tunafanyaje? Na Mungu wa kivuli bado anahitaji sadaka ya damu.
Ngoja nisafiri nielekee kwenye mapango ya siri nikahakikishe kile nilichokiona kabla hatujafanya uamuzi wa mwisho.
Sawa mkuu.
Sandra, watu wengi walikuwa na wasiwasi, hasa crush wako. Ni hivyo tu, sijamwambia kuwa umepatikana.
Kwani watu wengi wanafahamu kuwa mimi nimepotea?
Ndiyo, kama unavyojua huu mji, nilikutafuta kila mahali bila mafanikio. Nikaenda kutoa taarifa hadi polisi. Na unajua hapa mjini tuko wawili tu, mimi na wewe.
Bado na maswali mengi sana kichwani kwangu. Sijui wale watu ni kina nani na kwa nini walitaka kuniua. Sitoweza kupumzika kwa sasa mpaka pale nitakapojua ukweli.
Sandra, kwa sasa hali yako haipo sawa. Ni bora kupumzika mpaka utakapokuwa upo sawa. Alafu ndo tutajua tuanzie wapi.
Sawa.
Sandra, shida nini? Sandra, hemu tulia, hamna chochote kitakachokukuta. Em lete mkono wako. Baba, namkabidhisha binti huyu mikononi mwako. Naomba umlinde katika hatari zote za kiroho na za kimwili. Uondoe moyo wa uoga, umpe moyo wa ujasiri. Amina. Sandra, hakuna chochote kibaya. Unaweza kupumzika sasa. Unaweza kupumzika kwa sababu tayari nimeshakufanyia maombi. Mungu yupo na wewe.
Sasa hizi afande, leo tena saa ngapi?
Afande Juma,
Lakini ni dakika 30 tu mkuu, sio ni kwamba kuna shida yoyote.
ni saa 4:30 na sio nusu saa, ni masaa 2.5.
Okay, ina maana unamaanisha unataka niandike ripoti ya kuchelewa?
Afande Juma, sawa, acha utani sasa. Tuna kesi ya mabinti waliopotea kila mwaka, kwa hiyo tunahitaji kujua tunaanzia wapi.
Ukiangalia kwa macho ya kawaida unaweza ukahisi kwamba kweli tuna kesi ya mabinti wanaopotea kila mwaka, lakini ukifuatilia kwa macho ya kiroho unajua kabisa tunahitaji chai kwanza. Okay. Alipotekwa huyo binti wa mwisho, hapo ndipo kazi yetu inabidi ianzie.
Hapa ndipo kazi yetu itakapoanzia.
Okay, anyway, inabidi tuwasiliane na wale watu wa hospitali ili tujue kwamba bado wapo, ili tusije tukachoma mafuta bure. Unajua ni uharibifu wa pesa ya serikali bila sababu. Afande Lumba, vipi, nikupe uonje au upigage hivi vitu?
Heshimiane.
Mmekaa kushoto kama afande na bani. Ngoja mimi nikate.
Sandra! Sandra!
Abe, nipo huku.
Sandra, kumbe upo hapa. Nimeamka asubuhi sijakuona. Nimepatwa na wasiwasi sana.
Usijali. Unajua leo nimeamka nilikuwa najisikia vizuri. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikija nikiosha hata vyombo hapa kidogo ili nitoe mawazo.
Wow. Hata hivyo tupo umejitahidi. Ila ungeacha tu nimalizie mwenyewe.
Hamna bwana. Na vipi? Mbona hujaenda kazini mpaka sasa hivi?
Ndio sijaenda. Wamenipa likizo fupi kwa sababu ya kesi yako.
Usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa.